Tamaha, tamaha Tanzania bosi, tamaha. Basi mpenzi mtazamaji wa masomo yetu ya Classroom. Hili yani unajua katika madarasa kuna darasa hili ndio lenyewe hili namba 1. Afrika Mashariki, East Africa, Tanzania. Musoma wapi kote huko anaelewa. Umenielewa bana? Basi nikukaribishe tena kwa mara nyingine wewe ambaye tunaungana kila siku katika mfululizo wa masomo yetu. Teacher Mkuria. Hamna mwingine bana. Walimu wapo lakini Teacher Mkuria ndio break. Yani ndio mambo yote. Sasa basi kwanza kabla ya mambo yote naomba moja kwa moja twende katika kutambulisha somo letu la leo. Umenielewa bana? Somo letu la leo linakwenda kama ifuatavyo. Umuhimu wa kuweka akiba. Umenielewa bana? Tuko pamoja? Umuhimu wa kuweka akiba ndio somo letu la leo. Umenielewa bana? Unajua kwanza kabla ya kuendelea mbele zaidi, niwapongeze wale wote wenye tabia ya kuweka weka vya akiba akiba. Mko vizuri sana. Yaani mko sawa sawa kabisa. Kama una tabia ya kuweka weka akiba, uko sawa sawa. Sasa kuna umuhimu wa kuweka akiba. Hili ndio somo letu la leo. Umenielewa bana? Lakini kuna akiba tofauti tofauti ambazo mimi nataka ushike peni, ushike na karatasi ili nikufundishe. Hiyo ndio taaluma niliyo nayo kwako na ninaipatia kweli kweli. Nagonga vichwa yani balaa. Sasa basi tunazo akiba tofauti tofauti ambazo leo Classroom tumeamua tukuhainishie. Alafu ushtuke uwe na tabia ya kuweka akiba. Umenielewa ba? Kuna aina ya akiba namba 1. Akiba ambazo nataka nikwambie. Namba 1. Umenielewa? Ni akiba ya chakula. Akiba ya chakula. Unajua unatakiwa uwe na utaratibu wa kuweka akiba ya chakula. Uwe na kastoo kako. Sio mara nani naenda ukachukue robo pale. Si nani naenda ukachukue nusu. Uwe na akiba ya chakula ndani, uwe na kamchele kidogo, uwe na mafuta ya kula, mafuta ya taa, umenielewa bana? Uwe hata na kasukari. Unaona sakata ile la sukari sasa limetuchanganya vitu kama, alafu unajua ukiona mchezo wa kilo moja moja nusu nusu, tumeponyeka ponyeka na lockdown ya. Tungetandika lockdown moja. Yaani mheshimiwa angesema tu bana lockdown. Ingekuwa baraza sasa. Yaani hiyo ndio ingekuwa shughuli pevu hiyo. Kwa hiyo umuhimu wa kuweka chakula. Alafu kuna umuhimu wa maneno, akiba ya maneno. Kuna akiba ya maneno. Yaani kuna watu wanaongea jamani. Yaani kuna mtu anaongea. Alafu unakuta maneno yanawakosti. Wengine unakuta mtu anaongea sana mpaka nakwambia mimi si nani. Sasa utaona wewe, sasa utaona mwenzio akapigwa rungu huko na mtu mwingine. Hujakamatwa. Umemwambia utaona akaja akachezea rungu hujakamatwa. Kwa hiyo una akiba ya maneno, unaongea alafu wakati fulani unaweka akiba. Ili kesho na kesho kutwa uje kuyatumia kwa pointi nzuri nzuri ya kusaidia. Hilo sasa la pili hilo. Jambo la tatu, umuhimu wa rasilimali, kuweka akiba ya rasilimali nguvu. Kuna umuhimu wa kuweka akiba ya rasilimali nguvu. Kwa lugha ya kigeni tunasema kuweka rasilimali power. Power. Sio unakuwa nyonde nyonde wewe. Yaani unakuwa unakwenda tu unapenda minogo tu. Yaani wewe ukiona mnogo unapita, yaani wewe unapenda penda minogo tu. Mnajijua wenyewe. Hapo sitaki kutaja taja majina. Tasema na tutaja si nani. Lakini mnajijua mnapenda sana minogo. Punguzeni. Lazima mufike mahali muwe na nguvu. Ukipeperushwa peperushwa uwe strong. Umuhimu wa akiba ya rasilimali nguvu. Umenielewa bana? Alafu kuna umuhimu wa kuweka akiba ya rasilimali watu. Sasa hapo ndio mnaponisha. Yaani hapo ndio unakuta mtu ana katoto kamoja. Kweli? Hata kama sawa maisha magumu, katoto kamoja. Mungu anataka hapo hapo. Shetani naye anataka hapo hapo. Katoto hako hapo kamoja. Alafu mnasema Wakuria mnazaa sana. Alafu msiseme Wakuria mnazaa, sema wanawake wa Kikurya. Tutakuja tupigane wenyewe kwa wenyewe hapa. Wakuria tunazaa vipi? Mimi ulishie kuona nimezaa mimi. Nilipinga kule alafu mkashindwa kunielewa. Mwanaume anazaaje ba? Lakini lazima tuwe na akiba ya rasilimali watu. Unakuwa na watoto 6, 7, 8, ikiwezekana hata 10.
Ili hata kama ikitokea kamoja kakitetereka, vingine vinabakia kuwepo bana, unakuwa uko vizuri kwa upande wa watu. Sasa hapo ndio mnaweza mkajenga taifa sasa. Mnahofia nini? Tanzania kwanza tuna mihela sasa hivi. Kuna umuhimu wa kuweka akiba. Kuweka akiba ya pesa. Sasa hapo kwenye pesa hapo ndio nilikuwa nataka sasa tupazungumzie hapo kwenye hela hapo. Kote huko tumezunguka, lakini kwenye umuhimu wa kuweka akiba ya pesa. Unajua kuna watu wanachekesha eh? Kuna watu ndio wanachekesha sana. Yaani unakuta mtu anakurupuka tu, anachukua hela, anavingirisha vingirisha kwenye kamfuko ka plastiki hivi. Tena tunashukuru serikali ikapiga vita, maana hii ilikuwa benki ya hatari sana hii. Anaweka kwenye karatasi hivi, nylon anazungusha zungusha, alafu anachimba chimba chini. Kwenye kona pale ya nyumba anachimba chini, alafu anadumbukiza mo. Alafu anafukia, anaweka na kamti. Ili asije akasa, hii benki hiyo benki gani? Alafu kuna hawa ambao wenyewe sasa unakuta mtu analalia mchagoni. Yaani ameweka hela kwenye tendegu, alafu analalia mchagoni. Utakuja watafune mende hapo, alafu uje umlaumu mtu hapo sasa. Mende wakishatafuna. Bibubu. Yaani kuna yaani jamani, hivi kweli hata kweli jamani. Bibubu. Mnawapa shida mafundi bana. Watu wanatakiwa kuwa wabunifu. Kila kukicha watu wabuni vitu tofauti tofauti bana. Mnawarudisha kwenye enzi zile, mnaweka bibubu. Mtu anagonga misumari gang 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 gang, anaweka nani, alafu unadumbukiza mule kwenye kibubu. Sasa umelala usiku, wewe unakoroma panya na pekecha. Unapo ukigeukia upande wa huku panya naye anageukia upande wa huku, unakoroma yeye anapekecha. Na akidumbukia humo ndani sasa anatoboa, yani anatoboa kwenye muhimu. Anatoboa kwenye sifuri. Kama ilikuwa 10,000 anatoboa 01, inabaki buku. Yani anatoboa, alafu pale kwenye heshima ya taifa pale yani anaenda anatoboa, yani anatoboa kwenye sura pale, yani anatoboa. Acheni bana masiara na hela bana. Pesa bana, mnatakiwa uweke akiba ya hela, hela ikae benki. Hela ikae benki bana, sehemu salama. Kwanza ikikaa benki, kwanza inakuwa na hadhi. Pesa inakuwa na hadhi. Alafu inakuwa na mzunguko mzuri. Inazalishwa kule. Yaani pesa inaongezeka tu, inaongezeka tu. Yaani wewe ulikuwa umeweka 7,000 unashangaa baada ya siku kadhaa unakuta shilingi 9,000. 2,000 hujatafuta wewe. Acheni bana. Tuweke akiba. Lakini akiba tuhakikishe tunaweka akiba sehemu salama. Na maanisha uweke pesa zako benki. Umenielewa? Tumeelewana? Naongea na nyinyi tumeelewana, mtaendelea kuweka kwenye bibu. Sasa mambo si hayo sasa. Basi nikushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa unafuatilia Classroom. Kwa sasa naona somo letu tuishie hapo. Tuishie hapo maana mwisho wa somo hili ndio linakuja somo lingine zuri zaidi. Sasa tuishie hapo. Naitwa Teacher Mkuria. Ndio mwalimu ambaye nilikuwa nakusababishia somo hili, lakini usisahau kupendeza namna hii. Watu wanasema siku hizi Teacher Mkuria mbona hatukuelewi? Mtanielewa tu. Mtanielewa. Haya mambo ya Elysium_TZ. Haya mambo haya unaona haya. Elysium underscore. Wewe pita hapo kwenye mtandao wake hapo, alafu tembelea kwenye maduka yake hapo, mwambie nimeagizwa na Teacher Mkuria amenielekeza hapa. Utapigishwa pamba mpaka mwenyewe utashangaa. Anakutazama tu. Anakuangalia. Anakuangalia juu mpaka chini. Juu mpaka hivi juu huku au chini. Tusichanganyane. Napata jeuri kubwa, napata kiburi kutoka kwa Texru. Umenielewa bana? Hao ndio wanasababisha jeuri na kuwa na nyodo. Wewe ukipita kwenye kurasa zao pale tu za mambo ya pose, mambo ya action. Ukipita kwenye website yao pale wewe unaandika tu www.texru.com, alafu mambo yanaenda vizuri. Hawa ni ma specialist wa. Yaani hao wanakuletea huduma pale pale ulipo, kama uko ofisini wanaleta mpaka ofisini. Yaani ukipita tu kwenye website ukigonga pale, yani hawa wamefika. Chakula, vinywaji, umeelewa bana? Ukitaka matunda matunda, mboga mboga za majani, Texru wanasababisha mambo yote. Hao ndo wananisababishia jeuri na kiburi. Tukutane tena katika darasa lingine. Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Mimi nakusanya kilicho cha kwangu. Korebuya, mkorebuya basacha na bakungu.